Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea. Nilivyokuja mara ya kwanza hapa nilikuja na wasiwasi mkubwa. Kuna mama nilikuwa nakuja naye maombi maeneo haya tu. Lakini ikawa sasa siku moja nimekuja mwenyewe nikaambiwa hiyo huduma haipo tena. Nikawa nasema siendi nyumbani.
Wao ndio hawapo.
Siendi nyumbani. Nikasema siendi nyumbani, ngoja nipitie leo hapa. Maana nilikuwa na wasiwasi hapa walishaniambiaga Freemason. Sasa nilivyofika pale getini nikasema najifunika damu ya Yesu, nitaingia.
Yaani niko Freemason lakini ngoja niende.
Nikawa nasema Freemason hawataniweza kwa jina la Yesu.
Unaenda kutafuta nini huko?
Nikasema acha niingie tu. Nikajifunika damu ya Yesu, nikaja kiti, kabla sijakalia kiti nikasema naifunika na damu ya Yesu. Mtumishi akaanza kuomba, anaomba maombi ya shukurani, na mimi nikawa naomba maombi ya shukurani. Nikashangaa Roho Mtakatifu amenishukia, uzito ambao nilikuwa nayo nikashangaa imetoweka.
Shangilie Yesu.
Nikashangaa ule uzito umetoweka. Ninasema hivi ili niombe rehema hata mbele za Mungu, maana na mimi niliingia kwa wasiwasi. Nikaendelea kuomba. Baadaye ibada ilivyoisha, nikaona watu wanamfuata mtumishi wa muombe. Nilikuwa na tatizo la kuishiwa damu muda mrefu. Sasa na mimi nikasema acha niende tu akaniombee na mimi. Nilikuja hapa akaniombea hilo, baada ya kuniombea nikaenda nyumbani. Nikasema hebu ngoja kweli nikapime kama kweli damu imeongezeka. Nilienda hospitalini nikaambiwa damu imepanda, nisitumie tena.
Haya sasa, Freemason, haya. Hebu tumshangilie Yesu. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Bwana Yesu ananiita mchawi kwa lipi?
Nilivyoenda hospitalini nikaambiwa damu imepanda, maana nilikuwa na meza vidonge vya damu, damu inapanda mara inashuka. Nilivyoenda hospitalini wakaniambia damu yangu sasa hivi imekaa vizuri, imepanda. Nikasema hapa sipaachi. Nikawa nahudhuria. Siku moja nilikuwa na tatizo, niliota kwenye ndoto kuna mtu amekuja akanichoma sindano kwenye moyo. Baada ya kuchomwa kwenye ndoto sindano kwenye moyo, yani nikawa na tatizo la kifua. Yani siwezi kupanda kilima kabisa. Siwezi kufanya kazi nzito. Nikahangaika hospitali mbalimbali karibia mwaka mzima. Siku hiyo, siku ya Jumapili nikaja hapa. Walikuwa wanashiriki meza ya Bwana. Nikatumia hiyo meza ya Bwana. Yaani baada ya kunywa tu ile damu, ile uzito kwenye kifua ikaondoka kabisa.
Basi Yesu anaweza akashangiliwa tena kwa zawadi ya ushirika wa meza ya Bwana. Thank you.
Ushuhuda wangu wa tatu ni kwenye kongamano la familia. Nilikuwa na mguu unauma kwenye kisigino miaka miwili, mikono inashika ganzi, mguu kwenye kisigino. Nimeenda hospitalini wakanipima mpaka kwenye kizazi sina uvimbe. Madaktari wakawa wananiambia baridi yabisi, lakini baridi yabisi inashikaje mguu mmoja? Madaktari nao wakakosa jibu. Nikawa naishi tu. Siku moja nikaenda hospitalini nikafanywa check up kabisa, daktari akaniambia sasa haumwi, mimi nikupe dawa gani? Akaniambia ngoja tu nikupe dawa ya maumivu. Nikamwambia ya maumivu mimi sitaki. Nikarudi nyumbani sina dawa. Nikawa nazunguka maombi mbalimbali. Wananiambia achia sadaka ya ukombozi, naachilia. Nimeachilia sadaka sehemu nyingi lakini
za ukombozi.
Sikupata nani? Sikupona. Lakini siku hiyo, siku ya kongamano la familia, nilikuja hapa, hata sikuwa na sadaka, nilikuwa na 1400 tu ya nauli. Lakini siku hiyo baada ya maombi kuisha nikasema sasa nikitoa hii 1400 na ndio giza limeingia, nitatembeaje nyumbani? Sikuachilia sadaka, lakini Mungu alinitendea
bila fedha yako ili ujue kwamba ni Yesu. Yule anayeambiwa atoe hela ya ukombozi ndiye hana. Na kuniambia nitoe hela ya ukombozi, maana yake alichokifanya Yesu msalabani hakitoshi. Kwa hiyo tunakiboresha. Mungu aturehemu. Endelea.
Siku hiyo sikuwa hata na sadaka, lakini saa ya maombi mguu ukawa mzito, yani nikasikia vitu vinatembea kwenye mguu. Nikawa naendelea kuomba, nashindwa kunyanyua mguu. Nikasema niite wahudumu, nikasema siiti, napambana. Nikaomba, saa ya kuamka nikashindwa kabisa. Huu mguu nikauburuza hivyo hivyo nikiwa naomba mpaka kwenye gari. Nikamwambia Mungu, naamini hili tatizo halipo tena. Nimefika nyumbani hilo tatizo sikusikia tena. Mungu ameniona.
Yesu atendaye bure kabisa, shangiliwe. Yesu anatubariki. Mungu anayetubariki kwa sababu ya Yesu Kristo.
Ashangiliwe tena. Thank you.